Tukiongelea huduma ya kina afya kwa kina mama tunakava vitu vingi. Maana hapa tunaweza kuongelea kuanzia mtoto akizaliwa wa kike, alafu tunaongelea akikua, baada ya kukua kwenye adolescence, vitu gani ambavyo vinatakiwa pia tuongelee. Alafu baada ya hapo tunatakiwa tuongelee kuhusu uzazi, afya ya uzazi, kwa sababu mama yote tuna expect kwamba labda atapata watoto, familia, kwa hiyo uzazi kwa ujumla. Halafu pia hata baada ya ile reproductive age, yani ya uzazi, tunatakiwa pia tuongelee uzee kwa ambayo tunaita menopause. Vifaa bado ni vichache sana na havitoshelezi. Kwa sababu tukizungumzia vifaa tunazungumzia vifaa vingi. Tunatakiwa tuwe na vifaa ambavyo labda mama anatakiwa awe navyo kule nyumbani ili aweze kujua kwamba hiki sasa nikiona hivi nijue kwamba hii ni dalili ya hatari, niweze kugundua na kwenda hospitali mapema. Kwa sababu tuna wamama wengi lakini vifaa bado havitoshelezi kwa kila mama. Kwa mfano labda kuna kipimo kinaitwa CTG. CTG ni mashine ambayo tunaangalia monitoring ya mama ya mtoto wake akiwa bado tumboni. Kwa hiyo ukiangalia labda hospitali ya Amana kwa mfano, labda ina CTG moja tu, na wamama wanaokuja kujifungua kwa masaa 24 wanaweza wakafika labda wamama 40. Ushauri tu kwamba yani tuanze kuwaambia kuanzia labda wanafunzi wajitahidi kusoma masomo ya science kwa bidii ili tuweze kuwa na madaktari wengi ambao tunaweza tukakidhi hizo haja huko baadaye, na wasiogope labda masomo ya science. Tukianzia kule, elimu itolewe kwa wingi na watu waelewe kuanzia wakiwa wadogo, wakifikia age fulani. Je, mama mjamzito labda tangu mwanzo wawaambie labda zile danger signs, yani vitu viashiria vya hatari. Labda serikali kama inaweza kupeleka vifaa mpaka kule kijijini, kwa sababu huwezi kusema kwamba kila mtu aje kutibiwa mjini, though hata mjini kwenye vifaa havitoshelezi. Kwa hiyo serikali ijitahidi labda kupeleka vifaa vile vya muhimu, kwa sababu kila daktari anajua kutumia vile vifaa, vipelekwe mpaka kule kijijini na vipelekwe labda kwa wingi wa watu ambao wako pale, angalau watu waweze kutoshelezwa na kuweza kugundua zile dalili za hatari kwa haraka na wafanye uamuzi.